Which has gripped the largest penal institution in the country over the fate of hundreds of inmates on death row. Inmates at the Naivasha GK Prison are a worried lot following the launch of a new policy guideline that recommends hanging. Sharon Momanyi reports.
For close to 7 years, the Naivasha GK Prison has been home to 50-year-old Jackson Wafula. During this time, Wafula, who is on the death row, has learned the skills of artistry and has been drawing images of popular figures, including those of leading politicians in the country.
Picha kubwa kubwa sana za 7 by 7 feet, kubwa kama hii ukuta yote hivi. Picha mingi tu nimechora na zingine bado naendelea kuchora.
He says that most inmates appreciate that these activities have given those serving long-term sentences a chance to reform. But news of the new guidelines on the sentencing of criminals, guidelines that have proposed a mandatory death sentence to capital offenders, has dealt a blow to several death row inmates at this prison.
Jambo hilo liliweza kunihuzunisha sana, sababu sikutarajia hasa kama nchi yetu mahali tumefika tunaweza rudi kwa yale mambo. Ni kwa sababu hasa wale tumepewa sasa hiyo hukumu ya maisha baada ya kubadilishiwa hukumu ya kifo, tumekuta yani tumefanya mambo mengi sana hapa. Hata kama zile vitu wanakalia kule bungeni, hakika zimeudiwa sehemu hapa. Hivyo hiyo ni jambo moja ya kuonyesha ya kwamba ukipewa chance unaweza badilika.
Hapa wako na masomo mingi, wengine waliingia mambo ya Biblia, wamekuwa ni mapasta, na pia hiyo mambo imewafanya wengi wakaingia katika kusoma. Lakini kama hii mambo juzi iliongelewa na president wa judiciary Mutunga, imewashtua wengine sana, kwa maana wamekuwa na maswali mingi sana.
The guidelines further direct that the court should recommend to the president to have a fixed time for review of capital offense cases, after which offenders should face the death penalty. Over 1,000 inmates in the prison are on death row, and they say that if they were to face the hangman's noose, most of them may not find the need to engage in reform activities.
Ni wachache sana ambao wanastahili kifo. Naona wengi wao ni wale ambao wamesingiziwa, wengine ni kutokuwa na nguvu ya mapato, kuwa na mtetezi kotini, hana uwezo, wengine hawajasoma na inabidi tu kesi wekwe tu kwa mbao tu, haya umeshtakiwa.
Jambo kama hiyo Mutunga aliongea ya kufungwa condemn ama kunyonga mtu, hiyo haisaidii hata kidogo. Hao wenyewe wako serikalini ama president wetu na viongozi wale wako serikalini. Naonaga mambo mengine ni sababu hawajawahi fika jela.
The new policy was prepared by a team of judges at the Judicial Training Institute and launched by Chief Justice Willy Mutunga on Monday last week.
Ni ombi letu hata wale tuko hapa ndani ya kwamba kama wanaweza kukaa chini tena wakatafakari jambo lile.
The guidelines favor disabled, elderly and terminally ill convicts who will now receive special treatment while in custody or have their jail terms reduced. Sharon Momanyi, KTN News.